Mtazamaji wa Mchuchuma TV, hapa ni katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum ambacho kipo katika kijiji cha Ilunda, kata ya Mtwango, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Leo hii wanawake wa UWT mkoa wa Njombe wamefika hapa kuwaletea zawadi watoto hawa wenye mahitaji, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48.
Inaumiza sana, na huu ni ukatili wa kijinsia mkubwa sana. Nikiongea mahali hapo, mimi ni mjumbe wa kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kitaifa. Niko na mwenyekiti hapa, Beatrice, mwenyekiti wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto mkoa wa Njombe yupo hapa. Kwa kuna kipindi mtakaribishwa ongelee eneo hilo. Kwa kweli, yaani ni washukuru wanawake na vijana wote ambao tumekuja kufanya hili tendo. Tunapoongelea ukatili, ukatili uko aina nyingi. Mtu angependa azaliwe, alelewe na familia yake, apewe maadili kama watoto wengine walivyo. Lakini imefika hapa masista washukuriwe mapadre pia wanao support na watoto wanao support hiki kituo. Wanawake wa mkoa wa Njombe na wazazi wa mkoa wa Njombe, tumrudie Mungu, tuache hivi vitendo vya kutupa watoto kama hawa. Inaumiza sana. Unaona watu wanachinjana huko. Wakati mwingine ni imani za kishirikina au swala la mapenzi hivi, lakini hebu tuache, turudi kwenye majukumu yetu. Tunaitafuta 50 kwa 50 ya madaraka sawa, lakini hakuna mahali paliposema tuchukue nani tutafute ile 50 kwa 50 kisha tutupe watoto. Kitu kama hicho hakipo. Mama wa mkoa wa Njombe, jaa kwa nafasi yako, beba mimba wewe, zaa mtoto, lea, pika, mhudumie mmeo. Sasa watoto kama hawa wanakaa hapa wanakuwa yatima, inaumiza sana, inaumiza sana, anatamani hata kulia. Lakini kwa vile niko watu wa Mungu, mmeziba lile gepo, si ndio? Mwenyezi Mungu nazidi kusema awabariki sana, awabariki sana. Basi sisi mkoa wa Njombe kwa umoja wetu, na huu ni utamaduni wetu, kupita kusaidia vituo mbalimbali. Jana tulikuwa pale Idofi, tumekuta watoto wako 171. 171 wako pale. Na nikiongea na yule afisa ustawi wa jamii anaongea wako watoto zaidi ya 600 na 700 karibu mkoa wa Njombe kwa mahitaji kama haya. Nataka niseme nini sasa? Jamii mnaotusikiliza, wenzetu wenye uwezo wa mkoa wa Njombe, nje ya mkoa wa Njombe, taifa na kimataifa kwa ujumla, unapokula unalala unasaga. Ndugu yangu niseme wote, Mwenyezi Mungu aliweka alitumba wote pua zimetazama chini. Hakuna mtu ataenda na ghorofa mbinguni, hakuna mtu ataenda na gari mbinguni. Basi kila ukiwa Mungu amekujalia, tenga kipato kidogo, lete kwa wahitaji. Haiwezekani ukaleta hiki kituo cha Tumaini cha Ilunda au ukapeleka vituo vingine, bado utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi kuona kwamba tunadharau vitu kama hivi. Aliongea mheshimiwa diwani pale, wakati utafika kwamba nini iliyo bora ni ipi? Watu wanajitutia makanisani, wanatoa magari, basi walete kituoni hapa Tumaini. Watu watoto wanalala njaa, wanasema nilikuona wapi na njaa, nilikuona wapi na nguo. Ndio hawa watoto hao. Kwa sisi ile nchini kwa Njombe leo kupitia Chama cha Mapinduzi kuadhimisha miaka 48, sasa na uongozi wako tumeona tuje tuwaone, tulete vitu kama hivi. Wako na wenzio, tumekuleteni vitu hivi kwa ajili ya watoto wetu. Tukuahidi kwamba tutarudi mara kwa mara. Tumeleta mchele wa kutosha hapo, debe 6 hizo hapo. Tumeleta sukari hizo hapa za kutosha, mifuko kama unavyoona. Tumeleta mikate hiyo hapa. Tumeleta sabuni za kutosha za miche na za kufulia za unga. Tumeleta maharage, juisi, pipi, biskuti kwa watoto. Amina. Mchele, vyote hivi tumeleta. Tumeleta kama alama ya upendo kwetu Chama cha Mapinduzi. Ni kawaida yetu kupita kuhudumia watoto kama hawa. Nikiwa mwenyekiti, niwashukuru wote ambao mmeshiriki tendo hili. Ni tendo la kimungu. Thawabu yetu hatutaivuna hapa duniani, ila majina yetu yatakuwa yameandikwa mbinguni kwa tendo hili zuri ambalo tumelifanya mahali hapa.
Tumetembelea katika kituo hiki cha Tumaini, kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini tuko pamoja na mwenyekiti wa UWT mkoa wa Njombe kama alivyofanya utangulizi.
Kwamba lengo letu ni kujumuika pamoja na watoto hawa ili tushiriki nao kwa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 48. Kwamba tumeonelea kwa pamoja miaka 48 isiwe tu kwamba tukae tu peke yetu, lakini tumeona miaka 48 tuje tujumuike tuone watoto hawa mahitaji yao ni nini. Lakini tulipopita hapa sisi alivyotuelezea, tumeweza kukuta watoto hawa ambao wametoka katika maeneo mbalimbali, lakini watoto hawa pia wameletwa tofauti tofauti. Nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya kupinga ukatili mkoa wa Njombe, tumeona mtoto mmoja hapa anaitwa Neema Lunguya. Kijiji hiki kinaitwa Lunguya, wakaona wampe Neema Lunguya ni kwa sababu alitupwa. Nini ambacho sisi kama wanawake wa mkoa wa Njombe tunasema kwamba wanawake wenzangu, ninaamini maeneo tofauti tofauti mnatutazama, watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Watoto wanahitaji kupendwa, watoto wanahitaji elimu, watoto wanahitaji kutambuliwa. Lakini mtoto naye ni binadamu kama alivyo binadamu mwingine, anatakiwa apitie miaka ile ya kibibilia, miaka 70.
Mimi Sister Tumaini naitwa Ndumbaro. Nimetoka shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo Mbinga. Tupo masista sita hapa katika kituo hiki cha Tumaini. UWT CCM tumeshukuru sana kwa kitendo cha kufika hapa, kwa sababu wametuletea zawadi. Hizi zawadi zitatusaidia kupunguza gharama fulani ambayo ilitupasa tununue, maana kuna mchele, maharage na vitu vingi walivyoleta. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa kuja hapa, na tunaomba watu wengine waweze kuona na wao waweze kutusaidia, kwa sababu watoto hawa ni watoto wa taifa. Wote sisi tusaidiane kuwatunza hao watoto, kila mtu kwa kutokana na hali anayoweza kuwasaidia. Hivi tunasema asante sana kwa kitendo hiki cha leo cha kuja kutuona sisi, na tunamshukuru rais wetu, naye alihimiza kitendo kama hiki, kuona wahitaji, ndio tukaona na mkuu wa mkoa hapa alisema kwamba wafike kuwatembelea hao watoto. Wao wanapotembelewa wanafurahi kuona kina mama kina baba wanafurahi, kwa sababu kila siku wanatuona tu sisi.
Shauri wakina mama wengine wajaribu kuliwagusa hili jambo la kuwaona watoto yatima, hata watoto wa jirani wao ambao ni yatima wawaenzi kama tunavyowaenzi hapa. Halafu na wababa waache kuzaa watoto bila kuwatunza, hata kama mama amekufa, hata kama mama umeachana naye, mwanaume unatakiwa ujitahidi kukomaa kuhakikisha watoto uliowazaa umewatunza kwa kufuata kanuni, kwa sababu usipowatunza watoto uliowazaa wewe mwenyewe kwa hiari, hii dhambi utakufa nayo katika maisha yako yote, usipotunza mtoto uliyemzaa, kwa sababu Mungu ameagiza ukimzaa mtoto uhakikishe umemtunza mpaka mtoto afikie ndoto zake.
Kwa majina naitwa Enea Msanga, mtendaji wa kijiji cha Ilunda.
Nirudi kwenye tukio la leo, niwashukuru sana UWT mkoa kwa ajili ya kuja kusalimia watoto kwenye kituo hiki cha watoto yatima Ilunda, kituo cha Tumaini. Tunawashukuru sana kwa msaada wa vyakula na mahitaji mengine ya msingi ambayo mmeyaleta kwenye kituo hiki, kwa sababu yatakuwa ni sehemu ya kupunguza gharama za uendeshaji wa kituo hiki cha Tumaini Mtwango, cha Tumaini Ilunda. Kwa hiyo tunawashukuru sana hata kanisa ambao waliamua kuleta shirika hili liwalee watoto na kuwatunza katikati ya changamoto ambazo wamekutana nazo kwenye jamii. Leo tunaona wanatunzwa, wengine wanasoma, wanafika hadi vyuo vikuu na wanapata ajira. Ni sehemu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwashukuru sana UWT mkoa kwa ajili ya kuja kufanya tukio kubwa la namna hii.
Mimi ni Mike Gwamlima na hii ni Mchuchuma TV.